Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Rose Japhet Mkonyi, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Mimi nitaongelea tu kidogo nguvu zilizotumika kwenye maandamano ya tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Ndugu waandishi wa habari, sisi wanawake wa CHADEMA tunalaani vikali matumizi makubwa ya vyombo vya dola kwenye maandamano ya tarehe 23 kwenye maandamano ya tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Hawa wanawake mnaowaona hapa katika maandamano hayo wamekuwa wanakimbia kimbia kama hii sio nchi yao, wanakimbia kama mbwa koko, hawana haki ya kusimama popote, hawana haki ya kula popote, ni kwa sababu tu wanatekeleza sheria. Ndugu waandishi wa habari, matumizi hayo ni matumizi mabaya ya mamlaka na madaraka ya rais na vyombo vyake anavyovisimamia. Ndugu waandishi wa habari, fedha zilizotumika kwenye mazoezi zima ni kodi za wananchi. Wakati wananchi ni maskini sana, maji safi na salama hakuna. Tumeshuhudia wanawake wa Kimasai Arusha wakibeba takriban 200 wakibeba ndoo kichwani kuandamana kwenda kwa mkuu wa mkoa Arusha kudai hawana maji. Pia umeme ni shida, na wakati wengine wagonjwa wanawake wajawazito hawapati huduma hospitalini kwa sababu fedha hakuna na hospitali madawa hakuna. Wakati hizo hela zinatumika kwenda kuwanyanyasa wananchi huko mitaani kwa kutumia vyombo vya dola. Ndugu wananchi wa habari, tunamuomba rais kuelekeza vyombo vyote vya usalama na ulinzi kutumia kanuni na taratibu na maadili za kazi zao, na sio kutumia nguvu kwa wananchi wasio na hatia. Hawa wananchi wanatakiwa waishi kwenye nchi yao huru. Azimio la Arusha inasema kila mtu anatakiwa aende popote, afanye lolote, mradi asivunje sheria ya nchi hii. Sisi hatukuvunja sheria ya nchi hii, lakini tumenyanyaswa, tumefukuzwa kama mambwa koko. Ndugu waandishi wa habari, nguvu iliyotumika kwa maaskari na mbwa kuweka barabarani, mafarasi, magari ya washawasha, karibu mkoa mzima wa Dar es Salaam, ni dhahiri kwamba nchi hii inaendeshwa kwa kidikteta kabisa. Ndugu waandishi wa habari, muonekano wa nguvu hiyo na kamata kamata mitaani bila ya taratibu, ni dhahiri hakuna demokrasia, hakuna haki, hakuna amani kabisa. Hivyo sisi wanawake tunatetea na tunaomba haki itumike, tuishi kama tulivyoishi kwa amani, tusije tukaende kwenye machafuko ya nchi hii, kwa sababu sisi tuna haki ya kuishi na tuna haki ya kutembea popote na tuna haki ya kufanya chochote, tusivunje sheria ya nchi. Asanteni kwa kunisikiliza.